Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Sema kidogo jambo lilonishangaza ni kusikia hujawahi kukutana na Alikiba. Swala la wewe kutokutana na Alikiba nimenishangaza sana kwa sababu unajua wewe ni legend kweli kweli na Alikiba pia ni ametoka huko huko. Sasa imekuwaje? Amefanya vizuri kwenye game na umefanya vizuri kwenye game licha ya nyote kuwa wa moto kipindi hicho mpaka sasa bado hamjawahi kukutana. Nini haswa kinasababisha msikutane?
Alikiba anaweza akawa Kenya anapiga show, labda mimi niko Uganda, na ina maana mnapishana, sio kwamba mna ugomvi.
Sawa sawa. Mhm.
Yaani maisha sasa hivi yalivyo,
Mm.
msanii unayekutana naye mara kwa mara ni yule mshikaji wako sana wa karibu, na kuna vitu vinavyowafanya mkutane.
Sawa. Okay.
So umeshanielewa vizuri?
Ndio nakuelewa.
Hakuna maisha yale kama zamani, yani kwamba tuna kijiwe, huwaga tuna kijiwe chetu, yani kila jioni lazima tukutane.
Tukutane. Mm.
Shanaelewa, tuko busy sana.
Ndio. Sawa sawa.
Shanaelewa, tuko busy, kila mtu yuko.
Busy na mambo yake.
Tunaweza mkakutana tu pa kwenye ndege, kila mtu katoka kwenye mishe, mkakutana kwenye basi pa, kila mtu katoka kwenye mishe zake.
Mm. Zake. Mm.
Mnaweza mkakutana hata hospitali, kila mtu kwenye mambo yake.
Okay. Yuko katika mambo yake.
Kwa hiyo sijawahi kukutana na Alikiba kwa sababu namkubali sana. Hatujawahi kukutana kwamba eti kwamba labda ni adui yangu, ila tu hatujawahi kuwa na mawasiliano pia hata ya simu.
Mhm. Hamjawahi, yani hujawahi kuimiliki namba ya Alikiba.
Yes, hata yeye hatujawahi kuwa hivyo. Kwa nini Alikiba kawa familia moja na Dully Sykes, New Jack Family kipindi hicho, wote wakina Mr Blue, wakina Queen Darleen, nilikuwa kundi kubwa sana kipindi cha Bongo Flava ya makundi, Mida Skendo, East Coast Team, sio kuna Choka Mbaya, Professor J na wenzake, shanaelewa, TMK wanaume.
Mm. Okay. Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Okay. Sawa.
Kulikuwa na kundi kubwa inaitwa New Jack Family, kali yako wote wa wasanii niliokutajia wametokea hapo chini ya G Records.
Sawa sawa. Mm.
Wote Dully Sykes anatoka Queen Darleen, kwa hiyo wakina Alikiba walifuatia.
Okay.
Lakini kwa nini Dully Sykes?
Kwa ndo Queen Darleen ndo alitangulia.
Yeah, Queen Darleen katoka kitambo kabla ya Alikiba au kina Dully Sykes.
Okay.
Ndio baadaye wakina Alikiba ndo wakaja wakina Mr Blue.
Mm. Sawa sawa.
Ushanaelewa?
Mm.
Kaendelea na wengine.
Mm.
So kwa nini Dully Sykes mpaka leo tunawasiliana? Mimi niko Bahari Beach, yeye anakaa Bunju, hata juzi tumewasiliana. Kwa hiyo kuna kitu, kwa nini TMK wanaume hatuna mawasiliano zaidi ya mimi waga nawasiliana sana na Mheshimiwa Temba. Sio, umeelewa sasa?
Temba ndo mnawasiliana naye sana.
Temba tunawasiliana sana.
Mm.
Ushaelewa? Lakini Chege hatuwasiliani, Juma Nature hatuwasiliani kihivyo.
Okay.
Lakini kama kuna issue na Juma Nature, kupata namba ya Juma Nature very easy ya msanii yoyote, kwa sababu wewe hapa sasa hivi wewe ni mwandishi wa habari.
Mm. Ndio.
Una namba za wasanii wangapi? Si kibao.
Ndio.
Mimi nina namba yako, niko wewe mwanangu, hebu nichekie namba ya Juma Nature hapo utanitumia.
Kweli kabisa.
Nataka namba ya 20% nitamchekia Afande Sele.
Mm.
Ushanielewa?
Ndio.
Nataka ya 20, na kwa hiyo kupata namba ya star ni very easy.
Ndio.
Akikwambia mtu oh sina namba, huyo muongo.
Okay.
Kupata namba ya msanii ukimcheki DJ yoyote, mtangazaji yoyote, mwandishi wa habari yoyote unaipata.
Okay.
Au unataka namba ya DJ ya mtangazaji yoyote, kama Mheshimiwa Temba nikimwambia atanipa.
Sawa sawa.
Kama hana namba ya yule atanipa ya yule, yule atanipa ya yule.
Okay.
Lakini kuna ile communication ya daily.
Mm.
Oya vipi, wapi, ushanaelewa vizuri?
Mm.
So ni hivyo. Kwa mfano hata Wasafi nayeongeaga naye sana sana ni Rayvanny. Lakini Mbosso, Lava Lava ni ile mnakutana, ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mm. Mimi unajua kitu kinachonishangaza kidogo Konki ni kwamba ina maana katika kazi yote ya muziki ambayo umewahi kufanya huko before, tunajua kina Chid Benz wamefanya collabo na kina Alikiba. Alikiba amefanya collabo na wasanii wengine wengi sana. Katika muziki wako wote uliofanya, ukuwahi kuona kwamba kuna muziki ambao unaweza kukaa na Alikiba mkafanya pamoja ngoma likawa la moto?
Miziki mingi sana kufanya na Alikiba na mimi, yani huo ni mchanganyiko ambao ni mkali sana, chemistry kubwa sana, umeshanaelewa?
Mm. Kwa nini haijawahi kutokea hiyo sasa?
Ndio hayo mambo nayokuambia, ipo siku inaweza ikafanya nini?
Ikatokea.
Inaweza ikaje ikatokea, ushanaelewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo kutofanya kwa nini mimi Fidikiwa natokea Mwanza, mimi natoka Mwanza, si ndo wasanii wakubwa wa Mwanza baada ya Kuru James mtoto wa Dandu.
Mm. Mm.
Hatuna ugomvi, mbona hatujawahi kutoa dude na Fidikiwa?
Okay. Hamjawahi kutoa dude na Fid Q.
Sio sana, lakini hatuna ugomvi. Na wote tunatoka Mwanza, lakini haijatokea tu hiyo kwamba tukafanya nini.
Mm. Mm. Kazi.
Lakini Fidikiwa utamkuta Watu wanaofanya nao kazi ni Mwana FA pamoja na AY.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Lakini mimi kufanya ngoma na Mwana FA nishafanya na Lady Jaydee.
Mm. Okay.
Shanaelewa vizuri.
Mm.
AY nimekaa naye sana Nairobi.
Mm.
Kwa hiyo mpaka FDQ akaja akatukuta Nairobi niko na AY.
Mm.
Kwa hiyo tuko hivyo, lakini kwa nini niimbe na Mwana FA nisimbe na AY au FDQ?
Sawa. Mm.
Sio kwamba tuna ugomvi.
Okay. Hivi kaka, niambie. Chidi Benz kwenye moja ya interview zake alisema kwamba hapa Tanzania msanii ambaye ana beef la ukweli na Diamond ni Tundamani pekee. Lakini kuhusu beef za Alikiba na Diamond na wasanii wengine sio beef za kweli. Beef ya kweli ni ya Tundaman na Diamond. Wewe ambaye ni legend pia katika huu muziki na unajua historia mengi ambayo yamewahi kufanyika, kuna namna unafahamu kweli ukweli wa beef za wasanii wetu hawa hususan kama Alikiba na Diamond?
Mimi hilo swali lako siwezi kusema chochote eti Tundaman ana bifu la ukweli na Diamond, kwa sababu kwanza Tundaman na Diamond hawajawahi kuwa karibu.
Mm. Sawa.
Hilo bifu linatokea wapi? Chidi Benz alichokizungumza ni kwamba mtu ambaye alikuwa na ugomvi mkubwa sana na Diamond ni Mr Blue.
Okay.
Sio kama ulifuatilia vizuri.
Mm.
Ni nani?
Mr. Blue.
Kwa kaja kushangaa Mr Blue na Diamond wameimba kwenye Mapozi Remix, ndo alichoshangaa Chidi Benz. Wakati yeye ndo Chidi Benz alikuwa anatumika kuwasuluhisha kwamba ni watu ambao walikuwa hawapikiki kwenye chungu kimoja, Diamond na nani?
Okay.
Na Mr Blue.
Okay.
Na ndio maana ukiangalia hata toka Wasafi Festival imeanza, ulishawahi kusikia Mr Blue yupo?
Hapana.
2014 mpaka 19 hujawahi kusikia, si ndio?
Ndio.
Labda Wasafi Festival ya mwaka huu labda ndio anaweza akawepo Mr Blue kwa sababu ameimba kwenye Mapozi. Au ya mwaka jana alikuwepo?
Ya mwaka jana Mr. Blue wala alikuwepo eh?
Alikuwepo. Arusha hajakuwepo kwa 2022. Mr Blue alikuwepo kama sikosei.
Alikuwepo eh?
Kama okay.
Okay.
Kwa hiyo Chidi Benz na alichokimaanisha ni kwamba ni Diamond na Mr Blue, sio Tundaman.
Mm. Mm.
Na Chidi Benz hao watu wote wawili amekuwa nao, yani wameishi pamoja.
Mm.
Ndio maana anajua
Ameishi pamoja na nani na nani?
Mr Blue na Chidi Benz.
Sawa sawa.
Mpaka Chidi Benz anatoka na nini?
Mm.
Kuna nyimbo aliandikiwa na nani? Na Mr Blue.
Sawa sawa.
Huyu Diamond naye alikuwa anaenda Ilala kwa Chidi Benz.
Mm.
Kipindi Chidi Benz anafanya nini? Anawika ili amtoe.
Okay.
Kwa hiyo hao wote wawili Chidi Benz amekuwa nao.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana anawajua. Mimi hao wote wawili Chidi Benz mpaka anatoka kwenye mziki, mimi namjua Chidi Benz akiwa chini ya Professor J Chokambaya Unity, na jina lake alikuwa anajiita Chidi Benz, nani, Benzino.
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 Ilikuwa sio Chidi Benz, ilikuwa ni Benzino.
Sio Chidi Benz, Benzino.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakati tuko mimi na Professor J wa kina Mwana FA, shanaelewa, mimi nikiwa na Daskendo, ndio kipindi hicho hip hop kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Benzino wa Marekani, ni msanii mkubwa sana, legendary.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi ni mtu mzima, alikuwa ana magazine moja kama sikosei ni XXL hiyo magazine kubwa sana Marekani.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo huyo Chidi Benzino, nani huyo Benzino, ndio tukamwambia Chidi usijiite ile jina.
Mm. Mhm. Wewe ukamwambia.
Ndio, yes, ndio Professor J akampa jina la Chidi Benzi.
Mm. Sawa sawa.
Ndio jina likatokea hapo. Kwa hiyo yeye Professor J akiwa kwenye show mikoani, aliyekuwa anampa backup kama dogo wa kumsindikiza alikuwa ni Chidi Benz.
Mm.
Ndio nilipomjua Chidi. Kwa hiyo alipokuja kuwa star Chidi Benz, kwa hiyo sisi kama mablaza zake.
Mm.
Lakini wakati sasa kina Diamond, kwa hiyo wale waliokuwa wanamfuata Chidi Benz ana hit na La Familia, ndio walikuwa akina Nasibu, akina Diamond.
Mm. Okay.
Lakini wakati wa Mr. Blue alikuwa na jina, ndio maana alimwandikia nyimbo nani? Chidi Benz.
Mm.
Yes.
Ulionaje combination ya Mapozi remix?
Ya wote ni wakali, beat kali, video kali, kila kitu kikali. Ya, kila kitu ni classic.
Okay.
Ndio maana imefanya vizuri.
Nini?
Lakini nikija kwenye mziki ikiwekwa Mapozi OG na hii remix,
Mm.
kwa mimi ni waga naendelea kuipenda Mapozi original.
Kwa nini original?
Hii Mapozi imelala sana, ni ya kubembeleza sana.
Hii remix.
Yes, ile OG ni ya kuamsha. Kwa hiyo ma DJ wanaelewa.
Mm.
Kwa hiyo hata DJ ukimwekea zote mbili, ipi ukicheza watu watapata vibe, atakwambia ile original kuliko kuliko remix.
Sawa sawa. Mm.
Sio, umenielewa hapo?
Okay.
Lakini zote ni classic music.
Noma.
Yeah.
Okay, nini ambacho kinakukata sana kwenye muziki wa Bongo Flava sasa hivi?
Kuiga, hatuna muziki wetu.
Kuiga.
Kila siku nazungumza, na ndio maana mimi kwa sauti yangu nikiamua kuimba mapiano hayo, yani hakuna msanii wa kunifikia kwenye mapiano, na maproducer wengi wakina Daxo Chali, nikienda MJ Records, kina Adam Mchomvu, Klaus, wananiambia bwana njoo na mapiano kila sehemu mapiano. Nishaambia mimi sitaki kuiga. Ushanielewa, mapiano yatapita basi. Na ndio maana unakuta sometimes sisi tunakaa tutoi ngoma mpya, kwa sababu mziki wa Tanzania umetawaliwa na madj na watangazaji, wanacheza mziki na kupromote wanaopenda wao, na ndio maana tunakuwa watu wa kuiga. Lakini madj watangazaji wakisema no, kuanzia leo hatupigi mapiano, tumechoka kuiga, tuwe na mziki wetu.
Sawa sawa.
Na ndio maana mziki wa Tanzania ulipo, redio zikiamua sasa hivi tuue taarabu, taarabu inakufa. Turudishe mziki wa dance, mziki wa dance unakuwa juu, taarabu chini. Wakiamua sasa tunaua mziki wa dance, irudi taarabu, taarabu inakuwa juu. Ndio unasikia kina Mzee Yusufu wako juu. Sasa hivi unaona mziki wa taarabu, mziki wa dance ni kwa sababu radio hawataki. Ila mziki ambao radio wameshindwa kuuzima ni Bongo Flava, kwa sababu ina utajiri wa wasanii, ina utajiri wa mashabiki. Lakini sasa sumu mbaya ni kuiga. Nigeria wakija na mziki wao tunaiga. South Africa wakija na mziki tunaiga. Nilitarajia kwa Kwaresima na Ramadhani wasanii waga tunakaa kimya, tunarekodi, zikiisha hizi fungo tutoe nyimbo. Nitaona nikajua kwamba nika expect tutakuja na style mpya, lakini nimeona mapiano yanaendelea.
Bado ni ile ile.
Kwa hiyo hata serikali, hata mawaziri wa sanaa wameshindwa, ndio maana wameona tuachane nao, kwa sababu unajua serikali inafanyaga kazi na watu wasikivu, na ndio maana serikali inahudumia kundi la watu, sio mtu mmoja.
Sawa sawa.
Ndio maana serikali, Wizara ya Sanaa, unaona imewekeza sana kwenye mpira kuliko huku, kwa sababu huku kuna wajinga wengi. Maproducer wanaiga, madirector wanaiga video, akiona video Ghana iko hivi na yeye ndo anashoot hivyo. Maproducer ukienda studio, bwana mziki uko hapa, mziki uko hapa, kasikia biti kali la Burna Boy au la Davido ndo kapita nalo. Shana radio nazo iko, mziki uko hapa, basi wanafanya tu. Kwa hiyo hatuwezi kuja kuwa na mziki wetu, na ndio maana nilisema itafika hatua Bongo Flava haitakuwa ina compete kwenye tuzo za kimataifa. Na ndio maana unaona sasa hivi hata wakina Diamond wakina nani hawaingii kwenye categories za tuzo za kimataifa kwa sababu nyinyi ni fake. Angalia wa Nigeria sasa hivi, hadi wasanii wa Marekani wakisikia nyimbo ya Nigeria anaomba yeye remix. Sio, umenielewa?
Sawa sawa.
Wa Marekani wanaomba nini?
Remix.
Remix, wakijua huu mziki ndio wa Afrika. Msanii wa Marekani yuko lazi kufanya remix ya ngoma au kuimba nyimbo na msanii wa South Africa, sababu anajua mapiano is from Africa, Afrobeat from Nigeria, Africa. So nikiimba na watu wanapendwa Afrika, nitapata soko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo music is market, kwamba mimi naimba na msanii anafanya vizuri Kenya, kupata mashabiki wa Kenya, ndio maana ya collab.
Sawa sawa.
Sasa sisi kwa nini hatupati opportunity ya, ndio maana sasa hivi hakuna msanii anaenda kimataifa kama walivyoanza mwanzoni, kina Diamond, kina Alikiba, kina Vanessa, kina nani, wamerudi Tanzania kwa sababu kule wanakwama kwenye tuzo. Uweki we muigaji wenye mapiano OG wapo, Afrobeat wa Nigeria wapo, wewe watakuweka wapi we muigaji? Shana vizuri. So Tanzania tunahitaji mziki wetu. Kuna kipindi kama unakumbuka, Wizara ya Sanaa ilitengeneza biti Bagamoyo, nilipigaga sana kelele watengeneze biti Bagamoyo ya Kitanzania, silizinduliwa pale, kina Alikiba alikuwepo, lakini baada ya kuzinduliwa, nani anaitumia hiyo biti ya Kitanzania?
Ndio.
Hakuna. Watu wote wameenda kwenye mapiano kwa sababu wanawahi hela za haraka haraka. So unapowahi hela haraka haraka, maana yake wewe ni fake, utakuwa unatengeneza kitu ambacho hakiwezi kudumu kwa sababu huna original yako.
Konki, kuna mindset za wasanii ambazo wengine wanafikiria kwamba ili tuweze kutoboa kimataifa na tuweze kupata tuzo hizi kubwa kama hizo Grammy, BET na tuzo zingine, ni lazima tufanye muziki ambao unaenda international, na wanahisi kwamba international music ni kufanya kama wanavyofanya wa Nigeria, Labda kuichukua ile Afrobeat ya Nigeria kuifanya hapa, kuongeza kidogo kwenye Bongo Flava, yani kuchanganya changanya, kuiga maadili ya video za wazungu, labda ndio itafanya wale watayarishaji wa hizo tuzo kubwa za kimataifa kutuona kwamba na sisi tunafaa. Huoni kama hii labda ni key nzuri ya kutoboa kimataifa?
International ni kutoka local, yani local.
Okay.
Unaona hata vinywaji vya nani, pombe, bia. Kuna local bia na kuna international
Okay. Beer.
bia. International nazijua hapa Tanzania.
Si kama hizi Heineken.
Yes, Windhoek. Sawa, Heineken inatoka wapi? Uholanzi.
Sawa sawa.
Yaani hiyo inasafiri kwa meli au kwa ndege.
Ndio. Sawa sawa.
Hiyo ni international.
Beer.
Na hiyo Heineken nchi yoyote duniani ukienda unafanya nini?
Unaipata.
Ndio maana ya nini? International.
International. Okay.
Sawa. Sisi tuna bia loko, hizi bia zetu ni za hapa hapa, hizo ni loko. Ukifika hata Nairobi haipo. Ukifika Kampala hai.
Haipo.
Kuna bia ziko Kampala za Wakenya, za Waganda, hapa hizo ni nini?
Hazipo. Ni local.
Ni loko.
Yeah.
Pombe kali hizi, pombe zetu nyeupe hizi kali mbili hizi, hizo ni loko.
Ni local.
Shanaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuna pombe kama Jack Daniel, Hennessy, Jaga nini, hizo ni internet.
International.
Yes. So hata kwenye mziki international sasa hivi naweza nikasema Afrobeat ya mapiano toka Wasauzi wana kwaito ni international, ni mziki wao. Unaona Wakongo, ukienda Ufaransa, ukienda nchi za Ulaya, mziki wao ukipigwa tu kila hata mzungu anajua mziki kutoka wapi?
Congo.
Kongo.
Yeah.
Hiyo ndio nini? International.
International. Okay.
Lakini uko disco, we ni mzungu hujui Kiswahili, au we mtu yoyote tu hujui Kiswahili, DJ akaanza kupiga mapiano ya South na ya Bongo Flava anachanganya, yule mzungu atadance pale, anasema mziki wa wapi?
Eh? Umesemaje hapo?
DJ yuko disco anapiga, watu wamejaa, kuna wazungu pale.
Eh. Sawa. Eh. Ndio.
Inafika hatua anataka kupiga mziki sasa wa mapiano, akapiga mapiano ya Kisauzi na akachangana mapiano ya Tanzania kwa sababu yanaendana.
Sawa.
Yule mtu ambaye hajui Kiswahili kesho asubuhi atasimulia, jana nilicheza mpaka nikatoka jasho, mziki wa wapi?
Wa South Africa.
Kwa nini asiseme wa Tanzania?
Kwa sababu wa mapiano si ndio hivyo, watu wengi wanajua kwamba ni from South Africa.
Kwa hiyo ili tuwe international tunahitaji mziki wetu, na ndio maana
Ambapo mziki wetu ndo Bongo Flava, si ndio?
inaitwa Bongo Flava, lakini Bongo Flava imebakwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.